Leo nataka kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo kotini. Mimi leo Wamuthende, koti imeamua, imeangalia ushuhuda wote ulioletwa na koti ikaamua kwamba leo Wamuthende alichaguliwa kihalali. Mimi nilishinda hiyo uchaguzi. Mimi sikuwa na shaka, nilikuwa na mawazo hapa na pale na kukosa usingizi, lakini mimi nilijua Mungu ambaye nimeombewa sana na wa supporters wangu, watu wa Mbeere North, watu wote ambao ni wa Tutam, ambao wanajua sisi kazi yetu ni maendeleo, sio kelele, sio matusi na sio kujipiga kifua. Sisi ambao tunanyenyekea kwa Mungu na tunaomba kura kwa amani, sisi tulishinda vizuri na kwa haki. Mimi nilishinda, nashukuru sana, na niambie watu wa Mbeere North, asanti sana kwa maombi yenu. Timu yangu ya mawakili, asanti kwa kazi mzuri, na Wakenya wote kwa kuniombea. Mimi niseme kiongozi yote saa hii amechaguliwa, kazi afanyie wananchi. Mimi nipimwe na kazi yangu, na mi nasema hata kwa mpinzani wangu ambao nasikia wakisema, na kila mtu anajua, na mtu yeyote yako kwa mtandao, enda kwa hizo proceedings za hii case. Kila mtu aliona hapa ilikuwa ni mambo ya mchezo tu. Kwa hivyo kama wanataka kudanganya ndugu yangu, twende tena appeal. Mimi niko tayari, lakini niko tayari pia tukae chini na wazee na tuseme kwamba 2027 haiko mbali, yeye ajipange na mimi niendelee kufanyia watu kazi, tukutane na kwa debe ya 2027. Hiyo ndiyo haki, lakini kama wanataka tuvurutane kotini ni sawa, na mimi natumai nitakuwa nauliza mawakili wangu. Leo nimeongezewa pesa na nilikuwa nimesema hiyo pesa itakuwa ya sherehe na watu wangu. Tukienda huko mbele waende waongezewe ingine wanipatie, ni sawa, mimi sina shida ya bure, mimi sikatai, lakini mimi najua watu wa Mbeere North ndio watakuwa nakosa maendeleo, kwa sababu kila saa nitakuwa kotini na naambiwa sasa hata itakuwa mbali. Kwa hivyo mimi nashukuru sana na nashukuru Wakenya wote kwa kuniombea, na niseme nitafanyia watu wa Mbeere North kazi na watu wote supporters wangu, wale supporters wote wa Karish, nyinyi wote nawahudumia kwa usawa bila mapendeleo, na usinitakie kuanguka, uniombee nifanye kazi ndio watu wote washerehekee. Na hii ndio kitu naona sana online. Na mi wacha kwanza niseme kama Kanyuambora Irrigation Project tumeangushwa na contractor, nimeteta huko mpaka saa hiyo contract inakuwa terminated na tupewe contract mwingine. Watu wengine wanapiga serikali wakisema inashindwa, lakini contractor ametuangusha. Hata nimesikia ni Muhindi. Nataka watu wa Mbeere, watu wa Embu, watu wa mlima wa apply hiyo tenda, ndio tupate mtu ambaye atatufanyia kazi akijua sisi ni ndugu zake. Number 2, Gikuyari barabara, watu wa Muminji, hiyo barabara msifurahi ati mkisema oh, haina pesa haina nini, nimeipigania sana. Kwa hivyo badala ya kusema maybe haitafanyika ama nini inafanya isifanyike, wacha sisi tusukume serikali, tusukume contractor ambaye ako site, ndio hiyo barabara iwekwe lami na tuombe lami ya kuongeza mpaka ifike Ishiara. Kwa hivyo mi nawaomba mnipatie nafasi ya kuwafanyia kazi, kwa sababu hiyo ndio jukumu langu, na mimi kuwafanyia kazi ni haki yenu kikatiba.
Endelea kufuatilia Washy TV kwa habari motomoto. Tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea.
Lakini matusi kila saa na vitisho kila saa, tafadhali mimi naomba heshima sasa. Mnajua mimi si mtu wa matusi ama kelele, mimi niwafanyie kazi ya, yani tuteane.
Asante sana kwa kuendelea kutegea Washy TV, na wewe ni wetu. Jina langu ni Washington Mwange. Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.